Yuboxtv.
Mheshimiwa DC, mimi niko hapa kwenye kona kwenda miti mirefu. Kero yangu kubwa nataka kuuliza, nani hasa leo kufanya hii mitaro kufanya usafi? Ni halmashauri au ODC? Zungukia hata sasa hivi mitaro michafu sana na nyasi, maji hayatembei, michanga imeshajaa. Mimi nafanya usafi, siwashtaki, lakini watendaji wako nilikuwa najitolea kufanya usafi hapo, ninaambiwa naharibu mazingira. Hebu nenda sasa hivi ukaangalia mtaro jinsi ulivyo msafi, mpaka kwenye bezi kabisa. Nimepata bezi ya chini ilivyowekwa zege. Ukienda Runala pale barabara imeharibika, ukija hapa pameharibika. Ningeomba mheshimiwa, tufatane na wewe tukakague mtaro huu jinsi ulivyo kuanzia hapo kwenye lami.
Haya mzee,
Mimi najitolea, alafu naambiwa naharibu mazingira. Alafu kero nyingine, watu wa juu kule wana flash choo. Yaani ukija pale unakuta funza wana nani wanacheza kwenye nani kwenye hivi. Nilimpigia simu karibu saa 5 usiku mwenyekiti wangu akaja, kuna mifuko ina mavi, kuna mapampasi. Hivi kweli kipindupindu tutaki nani? Yaani tunasema tuko nani? Kipindupindu, kipindupindu. Lakini nani anayehusika kufanya usafi? Mabwana afya wako hapo.
tumekuelewa mzee David.
Kwenye maji kunaenda kunazaa wadudu, kunazaa uchafu, watu wanatupa mauchafu, wanatupa mapampasi, watu wanatupa vinyesi. Maji hayo wakati mwingine watoto wanachezea. Mzee ameanza kutuonyesha njia na kutusaidia kazi ambayo sisi tulipaswa tuifanye. Wewe kama serikali na viongozi wenzio wa mitaa mnaungana vipi na yule mzee kuhakikisha anachokifanya kinaendelea kuwa adopted na watu wengine kwenye hiyo mitaa yenu? Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante mzee wangu ambaye mara kwa mara amekuwa akipigia simu swala zima la utoaji la mchanga kwenye mtaro. Ni kweli mzee nakiri huwa anafanya zoezi kweli la kutoa mchanga kwenye ule mtaro, ukiwa hapo Runara tuko mbali tu, lakini ndio ile changamoto ya maji yanayotoka kule. Lakini kuna siku alizuiwa, baada ya kuzuiwa, lakini ni kweli alizuiwa baada ya kuwa ameonekana anachimba mchanga kuweka barabarani, lakini pengine alikuwa anaathiri ile miundombinu, kingo za mtaro. Kwa hiyo hata na yeye aliponipigia simu nikamwelekeza ni wazo zuri na unafanya kitendo kizuri, lakini tuombe sasa katika kuchimba ile tusiende kuharibu zile kingo. Nafikiri hakuwahi tena kuzuiliwa pindi aliponipigiaga simu. Lakini kingine kwenye swala la utirishaji maji taka amelisema, tunakuwa ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuna changamoto pindi mvua zinapokuwa zinanyesha, na hii yote inatokana na mitaa ya juu ambayo tunakuwa tuna zile taka ambazo zinakuwa zinatupwa bila utaratibu maalumu, na ni watu wale ambao wanakwepa kulipa tozo zetu kwa wakala wetu wa usafi. Lakini tumekuwa tukipita kwa afisa afya pamoja na zile kamati za afya za mitaa ili kuwabaini wale wote ambao wanakuwa wanafanya hivyo, na huwa tunawatoza faini. Na hata ukiangalia kwenye taarifa zetu tuna zile ilani za kuwapiga faini wale watu wote ambao wanakiuka hizo taratibu. Lakini pia sambamba na hilo tumeendelea kuelekeza maafisa watendaji kupitia wakala wetu wa usafi. Wakala wa usafi amejitahidi kupita katika maeneo yetu na kuweza kuendelea kutoa hilo. Kwa hiyo hata na sisi tunaendelea kwa kushirikiana na wananchi pale tunapopata taarifa, lakini huwa tunapita kwenye mitaa yote kwa ajili ya kufanya hizo operation, na huwa nafikiri unasikia, na kuna wakati pia ulisikia namna ambavyo tulikuwa tukiwatoza watu faini na tukiwapiga zile faini za serikali na kukawa kuna kelele. Lakini haya yote ni jitihada ambazo tunapingana na zoezi zima lile la kujikinga na maambukizi ya mlipuko wa kipindupindu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Haya, tunakushukuru mtendaji.
Watu hawa wako kwenye maeneo yetu. Mimi niwaombe mtusaidie, waheshimiwa wenyeviti. Watumieni watendaji wenu wa mitaa. Watendaji wa mitaa wako wapi?
Wako huko na wenyewe wako watatu.
Wako wangapi na wao? Wako watatu.
Wako watatu.
Wawili hawapo.
Wawili hatuna ile, haina watendaji.
Au hiyo mitaa haina watendaji? Naomba watendaji msaidiane na mtendaji wa kata. It's very shame. Ni aibu. Leo mzee wetu anakuja hapa anasimama anatuambia kuna baadhi ya mitaa kule inatiririsha vinyesi. Mafunza yanaonekana. Mtendaji bado hupo kwenye huo mtaa na unaonekana huko very smart. Ni mtaa gani huo mzee?
Mashariki.
Wapi? Buzuruga Mashariki. Mtendaji wake ni nani wa mtaa? Wewe unafanya nini kule? Kero hii mpaka asubiriwe mkuu wa wilaya aje hapa ndo aje aanze. Mzee hapa ameng'ang'ana, nitoe hapa nianze kutembea niende kule nikaangalie pampas za watu. Wewe upo, wewe unafanya nini kule?
Asante ndugu mkuu wa wilaya. Basi hii changamoto imetokea kipindi ambapo nilikuwa sipo, sijaingia. Basi nitashirikiana na mzee kama alivyosema.
Sio utashirikiana. Tukitoka hapa sasa hivi utatoka na yule mzee Suzi, utasimama na huyu.
Ndio.
Nendeni mkaangalia hayo mazingira ambayo mzee anayazungumza leo. Sasa mimi nimewaambia na nawapa maelekezo na wewe ndio nakuelekeza. Ishu ya faini hatufanyi kwa utashi wetu sisi, tunafanya kwa sababu ni takwa la kisheria. Swala la usafi wa mazingira halihitaji siasa, halihitaji majadiliano, halihitaji vikao. Wewe uliyezalisha taka na namna utakavyomanage taka ambazo umezizalisha, ili hata huyo tuliyempa kazi ya uwakala tumpunguzie hiyo kazi ambayo wakati mwingine tunawabebesha kazi zisizokuwa za kwao. Umezalisha taka, tafuta namna ya kumanage taka zako. Umetozwa hela ya kulipia taka, peleka kwenye collection point. Mtu anayekuja kukusanya uchafu huo atachukua, atapeleka kule ambako sisi tunazitupa. Mtu hawezi kucomply na hiyo kitu, chukua hatua. Hawa wanaofanya biashara kwenye maduka, ukiona mtu anakwenda nje ya utaratibu wa swala la usafi, hao wanazalishaga taka, wakati mwingine wanazitupa barabarani, funga duka lake. Si unanielewa? Mtendaji, ukipata kikwazo chochote, semeni kwamba bwana, duka namba fulani, mtu fulani ameshindwa kufuata maelekezo tuliyoyatoa, au amenidharau au amenijibu lugha chafu. Sisi tutakuja, hatakuja kupambana na nyinyi, sasa atapambana na sisi, na sitakuja mimi. Mimi nitamtuma afande OCD, atakuja kumchukua huyo, na hilo duka hatutafungua. Kwa nini hatusimamii utaratibu? Tunabembelezana ili iweje? Leo kipindupindu tunajadili watu 200. Mnasubiri wafike wangapi ili tuanze kuchukua hatua zaidi ya hizo? Hivi kipindupindu mnakijua? Kuna baadhi ya maeneo ya wenzetu, nchi za wenzetu, watu wanalazwa ndani ya uwanja wa mpira. Maana yake hospitali hazitoshi, huduma haziwezi kutosha. Mnataka tufike watu tukawalaze Kirumba? Hatutakubali. Na labda mkuu wa wilaya wenyewe nisiwe mimi. Chukueni hatua. Suzi, tunakujua. Labda kama umefika Buzuruga umeshaanza kugeuka na wewe sasa kutaka kufanya siasa. Unataka kugombea udiwani kwenye hii kata. Sasa unamwonea aibu nani?
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.